Tahadhari kipindi cha mvua kubwa au mafuriko. Mvua kubwa au mafuriko vinaweza kupelekea mlipuko wa magonjwa ya kutapika na kuhara, ikiwemo kipindupindu na homa ya matumbo, yani typhoid, kutokana na uchafuzi na uharibifu wa miundombinu ya maji na maji taka unaoweza kusababishwa na maji kutuama au kutiririka. Wizara ya Afya inasisitiza wananchi wote kuzingatia yafuatayo ili kujikinga na kuzuia mlipuko wa magonjwa ya kuhara na kutapika unaoweza kuletwa na mvua kubwa au mafuriko. Fanya usafi wa mazingira yanayokuzunguka ikiwa ni pamoja na kuondoa taka. Tumia choo bora kujisaidia. Tupa kinyesi cha mtoto chooni. Chemsha maji ya kunywa au kuyatibu na dawa Klorini. Usinywe maji ya bomba au kisima bila kuyachemsha, kwani yanaweza kuwa na vimelea vya magonjwa. Kula chakula kikiwa bado cha moto na funika chakula kilichoandaliwa tayari kwa kuliwa. Safisha vyakula vinavyoliwa vibichi kama vile matunda na mbogamboga kwa kutumia maji safi na salama yanayotiririka. Usitumie maji ya mafuriko kuoshea vyombo, kupigia mswaki au kuandalia chakula. Nawa mikono yako mara kwa mara kwa maji tiririka na sabuni, na kila unapogusa maji ya mafuriko, na hakikisha watoto nao wananawa mikono yao pia. Kisha epuka kutiririsha maji taka ya chooni. Ujumbe huo umeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Idara ya Kinga, sehemu ya elimu ya afya kwa umma.